Hii stori nadhani umeshawahi kuisikia. Leo nimeamua nilete tena kwenu. Mzee mmoja alipeleka simu yake kwa fundi ikatengenezwe. Alipofika kwa fundi, fundi akamwambia mzee, simu yako hii mbona sio mbovu kabisa? Mzee akamuuliza fundi, mbona watoto wangu hawanipigii? Mzee akaondoka akarudi nyumbani. Kumbe mzee alikuwa na homa la miezi kadhaa linamsumbua, bila msaada kwa watoto wake wasiomkumbuka. Akawa anaendelea vile kuishi akitumia madawa ya asili, lakini wapi, afya yake haijarudi vile ambavyo inatakiwa iwe. Asubuhi akienda shambani, kikombe cha uji. Mchana unapita bila kupata kitu chochote. Usiku unaingia ugali na mboga ya majani ambayo haina hata chumvi. Usiku unapita. Mwisho wa siku vidonda vya tumbo vinaanza kutawala utumbo kwa kukosa chakula chenye lishe kwa wakati sahihi. Kutoka kwa fundi kuelekea nyumbani ni umbali kidogo. Mzee akiwa njiani, njaa kali anapata tatizo la kiafya, anaanguka akiwa peke yake njiani. Muda mwingi unapita akiwa chini. Wasamaria wema wanamuokota, wanamkimbiza hospitalini. Hospitalini hali ya mzee haikuwa shwari, hali inazidi kuwa mbaya. Ewe mwanaye, unapigiwa simu na watu usiwajua, simu nyingi zimepigwa unazikata, ukitumiwa SMS unasema uko bize. Unapatana na namba ngeni haijawahi kukupigia. Kauli ya kwanza unayosikia unaambiwa, ndugu yangu pole pole ndugu yangu. Kabla hujasema kitu chochote unaambiwa mzee wako kapoteza maisha. Ndugu zangu, mimi napenda tu kuwakumbusha kwamba tusiwasahau wazee wetu huku kijijini. Mambo nako ni magumu. Mpigie mzee wako hata kwa wiki mara mbili, inatosha kuliko siku upokee tu tatizo la moja kwa moja lisilohitaji msaada.